Mbukinyatosha, shuka Busia, ingia Arusha, nikupeleke darasa la shule la Arusha.
Kemia sasa.
Kemia yenyewe ile ile, swali lile lile lile, helium reacts with sodium.
Aha.
Twende kwa Kiswahili. Heliamu, huyu ni mwalimu Sambava Tavangu, ako pale shuleni. Heliamu inafarakana vitate sana na sodiamu. Heliamu inafarakana vitate sana na sodiamu. Kuchomeka kwa sauti ya mlipuko, kutoa moshi unaoliza na harufu ya mnyamo.
Watanzania, tumeamua sasa kuambia ukweli. Tumeamua kuambia ukweli, ukweli na ukweli. Kama inauma iume mapema, mapema ndio best.
Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, we want to build the relationship that will make our country great.
Even our education ya Kenya is the best.
It is the best.
You cannot compare it na wa majirani wetu wale wa vimbwanga.
Why would we compare it in the first place?
Ninataka hata nikupeleke katika darasa la Tanzania la kemia.
Uh-huh.
Ama tuanzie hapa kwetu Kenya. You know, chemistry, it sounds chemistry because of the English.
Mm. Yeah.
Right? For example, give me for example, my boys, nipatie swali lolote la kemia la kizungu.
And the terminologies, you understand? Hey.
Sema tu. For example, helium reacts with sodium to burn with a pop sound, a choking smell, and irritating smoke.
Mm. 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 Wewe. Wewe.
It sounds
Wewe. That's, it sounds chemistry, you know?
yes, helium reacts with sodium to burn with a pop sound, irritating smell, and a choking smoke.
Wewe. Hiyo ni kizungu ya Kenya.
Tupu.
Na bado tujaenda European countries.
Bado hatujasonga hata UK.
Tujasonga hata hapa chini.
Panda basi, Mbukinyatosha, shuka Busia, ingia Arusha, nikupeleke darasa la shule la Arusha.
Mm. Eh. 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 Kemia sasa.
Kemia yenyewe ile ile, swali lile lile lile, helium reacts with sodium.
Aha. Eh.
Twende kwa Kiswahili.
Eh.
Heliamu, huyu ni mwalimu Sambava Tavangu, ako pale shuleni. Heliamu inafarakana vitate sana na sodiamu. Heliamu inafarakana vitate sana na sodiamu. Kuchomeka kwa sauti ya mlipuko, kutoa moshi unaoliza na harufu ya mnyamo.
Watanzania, tumeamua sasa kuambia ukweli. Tumeamua kuambia ukweli, ukweli na ukweli. Kama inauma iume mapema, mapema ndio best. Okay? Hivi mnajua watoto wa viongozi wenu au viumbe wenu viongozi wanasomea Kenya? Mnajua hao watoto ndio tunasoma nao huku? Hao watoto wa wakubwa wenu wanasoma na watoto wetu huku? Mnajua hivyo? Hamjui? Sasa inabidi mjue. Watoto wa wakubwa wenu, marais, mawaziri, wajumbe, wote wanasomea Kenya. Maana hapo kwenu tunasikia hamna shule za maana. Hamna shule za maana. Na kuna vitu zingine tutaambia tu polepole. Kweni wapole. Tutaambia tu.
Hebu sikieni huu mzigo wa Samia vile unaongea ujinga.
Taarifa kwa Wakenya mnayejaribu kumtukana mama na kumfezeesha. Nawaambieni hivi nyie Wakenya nyie wenye akili za kipumbavu, ambaye bendera yenu wenyewe mmeweka mdudu mende. Sasa kama bendera ina mende, hiyo akili yenu je itakuwa ina nini? Itakuwa ina mafinyo finyo, eh? Nyie ndio maana rais wenu alisaini ushoga nyie. Hamna Kenya, hamna mwanamume, mnapakwa mafuta wote na mnachezewa hivi.
Wewe Element. Eh? Usinyimwe sura na ukose akili. Sawa? Usinyimwe sura na ukose akili. Mimi hata kitu nahurumia ni hiyo shingo yako. Shingo innocent. Haina makosa. Imesupport kichwa empty. Empty, empty. Yenye haina kitu. Kanaitwa Kaforongo. Twendeni huko kwanza tukafanyie ile kitu. Hiyo account yake hata kama ako na followers 5,000 hatuitaki tena kuiona. Ifike huko isalamiwe. Inaitwa Kafongo TZ na tufongo twako. Hiyo tunaangusha. Tulisema tuna clear Internet. Mtu yote anaongea ujinga kuhusu sisi, we finish yeye, we malo. Hatuna masaa ya kuharibu saa hii. Twendeni huko tufanye hiyo kitu. Na hiyo sura yake imezeka kama kwenda huko wewe jinga.
Madam Speaker, forgive me this chance.
Okay.
Mr. Mnya, I want to ask you one question. Where are you? What did you do? What did you do for last 5 years?
Yeah, I think you have heard his question. Okay, honorable members, please hold on. Mnya, did you hear his question?
No, madam.
Okay, members of parliament, please come down. Let's hear Honorable Msukuma speaking.
What did you do for last 5 years?
A unilateral Africa is whereby one African country is given the mandate to govern all other African countries. What does this mean? This country is given the power to come up with policies and laws and then afterwards pass them to the other countries without asking for the other countries' opinions.
Yaani wakati ule sisi Wakenya wengine tuko busy kushughulikia Watanganyika. Kuna Wakenya tu fulani huko Kirinyaga. Walifind time yao vizuri, wakatenga wakati wao. Wakaenda kanisani, waka break in. Kuingia hapo wakakula sacrament zote zenye zilikuanga hapo. Na wakimaliza wao wakachukua vitu za uimbaji nini hizo instrument na wakaishia. Wakenya. Yaani sisi tuko busy huko tunashughulikia hawa watu tuwakomeshe. Kuna wengine wanapata time ya kuenda. Yaani kwanza swali yangu ni mnakula mpaka mwili wa Kristo? Wakenya. Hebu niambieni shida sasa ni gani? Na nilijua tu kila wiki mimi niliwaambianga. Mimi nishajua hii country yangu. Kila wiki kuna kuanga na drama mpya. Sasa hao walienda jana. Ilikuwa jana. Huko Kirinyaga wanaenda kanisani, wanafyeka mwili wa Kristo yote. Hey! Mpaka mkakunywa mpaka divai. Hey! Sijui niseme ni njaa, ni kiu, ni uchokozi, ni kujaribu Mungu ama ni nini? Mimi hata nimeshindwa kuelewa. Ai! My country people, you people are just overworking. You are overworking, you people. Hey! Mimi hata nimechoka.